Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu iliyoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo Tanzania, zinakuwa zinakufikia na duniani kwa ujumla. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania, pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na sakata la Haji Sunday Manara na CEO wa klabu ya Simba, mwanamama Barbara Gonzalez. Ulifikiri kwamba limeweza kuisha, lakini bado mambo yanaendelea chini kwa chini na mengine yameanza kuibuka juu na kuanza kuelea na kuweza kuwafikia Watanzania kwa kile ambacho kinachoendelea sasa hivi. Wekundu wa Msimbazi baada ya Haji Sunday Manara kuweza kufukuzwa na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi kwa kitendo cha kuweza unaambiwa kwamba kuhujumu klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sio kauli yangu, ni kauli ya Haji Sunday Manara alipokuwa akiweza kudai kwamba Barbara anadai kwamba Haji Manara huwa anakwenda kukutana na viongozi wa Young African ili kuweza kutoa zile siri za kambi, na unaambiwa alikifanya kitendo hicho mara ya mwisho kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Young African pale Kigoma walipokutana na Wekundu wa Msimbazi na Simba kuweza kubeba ubingwa. Sasa unafahamu Haji Sunday Manara aliweza kuzungumza, hajazungumza bado, lakini Mo Dewji alipokuwa katika kikao chake cha kuweza kutoa bilioni 20 aliweza kuzungumza alipoulizwa na waandishi kuhusiana na nini ambacho hatima ya Haji Sunday Manara, na akadai kwamba hakuna mkubwa mbele ya Simba. Simba wote tumeikuta na wote tutaiacha, lakini hakuna mkubwa. Kwa hiyo inaonekana Haji Sunday Manara alijifanyia mkubwa pale Wekundu wa Msimbazi, na ndio maana wakaweza kumtema. Sasa kauli za Haji Manara baada ya kuweza kufukuzwa imeonekana kama inakuja kuwa ni kikwazo Wekundu wa Msimbazi. Hawamtaki aweze kuongea kuhusiana na swala lolote la Wekundu wa Msimbazi, na Haji Sunday Manara alienda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika kuhusiana na zile bilioni 20 za Mo Dewji na kusema kwamba mimi ni nani niweze kuchukia kitendo ambacho nimekiweza kukipigania kwa muda mrefu, na hatimaye bosi ameweza kukiweka, ameweka mezani zile bilioni 20. Kwa nini leo mi niweze kumpinga? Sasa kauli hiyo ikaweza kuwafanya viongozi wa Wekundu wa Msimbazi waone kama huyu kijana bado anazidi kuongelea masuala yetu, na akaweza kuzungumzia kwamba Simba wanatakiwa wampe heshima kwa sababu amewatendea mambo makubwa, wasimnyonge, yani kwamba mnyonge mnyongeni, ila haki yake mpeni. Kwa hiyo ikaonekana kama ile kauli imeweza kuwagusa viongozi kama Haji Sunday Manara bado anapenda kuiongelea klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa anazungumzia Ezekiel Kimwaga, hapo anazungumzia afisa habari mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ameweza kumuonya Haji Sunday Manara kuhusiana na kitendo chake cha kuendelea kuweza kukiongelea Wekundu wa Msimbazi na kuweza kudai kwamba anaitolea maneno mabaya Wekundu wa Msimbazi huko mitandaoni, na kumwambia kwamba wewe tayari umeshafukuzwa pale Wekundu wa Msimbazi. Kipi ambacho kinachokufanya mpaka sasa hivi uendelee kuendelea kuiongelea klabu ya Wekundu wa Msimbazi? Kwani wewe ni mtu wa kwanza kuondoka Wekundu wa Msimbazi. Kwa nini iwe mpaka leo hii unaendelea kuweza kuzungumza hayo ambayo unayazungumza mitandaoni? Fanya kuendelea na michakato yako mingine, achana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa sababu sasa hivi iko mikononi mwa mimi ambaye ndo msemaji kamili kabisa, natakiwa kuzungumza kuhusiana na masuala yote ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sport Club. Sasa Haji Manara unafahamu kwamba wiki hii atakuwa na press yake, atakuwa anaita waandishi wa habari na atazungumza, nafikiri ataweza kuzungumza na yale yote ambao ilikuwa anaweza kudaiwa kwamba Klabu ya Simba imeuzwa, kwamba kuna hujuma zinafanyika, Barbara na Mo anataka iwe klabu yao. Yote tutaweza kuyasikia. Weka maoni yako hapo chini kwenye kauli hiyo.